Good morning everyone. Good morning everyone. Najua mko salama. Continue subscribing. Tufikishe 2K kwa this channel Simeon Kijana. Subscribe at Simeon DCI. You know, subscribe at Simeon DCI. Tufikishe 2K. My worry is kumbe hao ma DCI wote anafanyanga na Senior Dave, kumbe ni Wajaluo. Mimi sikujua, najua Mark ni Mjaluo. From the beginning nilikuwa najua tu Fred. Hata sikujua huyo Tomro mbaya chafu kama shetani pia ni Mjaluo. So vile vile nasemanga hii channel ni ya kuleta zile maneno ambayo watu hawajui, na this channel is also explain for you what to be done and what na kitu ambayo ungefanya before it's happen. So here I'm here to address something here about huyu babu huyu mganga huyu. So I think Senior Dave kama mnasemanga anatumiwa na Mungu, angekubali huyo jamaa atoke kwa kanisa, angeishi huku hata wa 3 months. Manake shetani hawezi kuja kwa kanisa. Hiyo nani nakwambia? Hiyo nani nakwambia? So sini angewacha huyo jamaa huyo so called babu aishi church, angebaki huko akae huko kanisani than kurudi kwa nyumba. Unajua kurudi kwa nyumba ndio wale wa shetani wamepata advantage wakamkujia. Alafu then what can make these people to come for him, it depends alifanya nini. Kama alitoa pesa pale kwa kanisa, ndio maana wale wakasense wakamkujia. So I hope everything will be okay. Najua hiyo ni njia tu, walikuwa wanajaribu imani yake kama amebadilika au la. Walikuwa wanajaribu imani yake. Na babu, kusema kweli, babu hajakuwa na ile imani ya Mungu, hajakuwa na ile imani ya Mkristo. Bado hajaokoka. Wale walikuwa wanasema babu ameokoka, bado huyo jamaa bado hajaokoka. Yeye kitu angesema, angefanya, angeishi huko kanisani, akae huko hata 2 months, atapata mabadiliko kubwa. Kama mambo ya chakula, nadhani he has money, and if he doesn't have money, God will give him money. Najua alishaamua kurudi kwa Mungu, na the big mistake, hata ukirudi kwa Mungu bado kuna temptation utapitia. Yes, bado temptation mingi sana utapitia kudhibitisha kwa shetani, kudhibitisha ya kwamba umeokoka kweli. Unajua mtu kama Senior Dave ndio shetani hawezi kuja kwake, tunamjaribu vitu kama hizo. Even unajua huwa Mungu anga anatumia Dave. Hata uona vile pale Mark alikataa, mimi siwezi enda huko. Dave aka insist. Saa hii naona umepea tena Mark kesi ingine. Hizi macases unapea Mark one time, one day, some days itapea Mark shida kushinda ile ulimpea. Unajua ile kitu ingeua nyinyi kabisa ni ile poda ya yule mama alikuja nao pale studio. Hiyo ile hata kuna sasa mambo ya Mungu. Ile ungemwagiwa my friend, ungeenda hivyo. So Mungu bado amependa nyinyi. Vile vile nisema mtu kama kifo yake haijafika hawezi kufa unless imefika. Hata Mungu akipanga huyu babu atabadilika kuwa pastor atakuwa. Kama hakupanga au mashetani bado atamrudia tu, anaweza yeah. Lakini kama alipanga mtu kama huyu Dave ataokoa siku kama hii na atarudi kwa Mungu, atarudi kwangu, atakuwa Mkristo, atakuwa anahubiria watu, atakuwa anatoa testimony kwa zile vitu amepitia, itafanyika. Lakini kama Mungu hakupanga, my friend, hatufanye nini? Ni kama unafanya kazi bure.
So let's just continue praying for this guy anaitwa Jeremiah, jina mpya alipewa Jeremiah. Let's continue praying for him and Mr. Sila Davis to get that guy. Make sure mmweke huko kanisani, aishi huko kanisani, asitoke huko kanisani. Alafu asikuwe na simu sahi. Simu pia anaweza kuwa nayo, manake hii simu imekusaidia mkampata. He can just have his phone. So sasa angekuwa na simu ungempata aje?